Huyu anaitwa Marachi, ndoto yake kubwa ni kuja kuwa star mkubwa sana Nigeria, lakini hajui ni kipaji gani ambacho kitamtoa. Anajikuta anajaribu kila kipaji. Hapa anafanya mazoezi ya kucheza kwa sababu kuna mashindano ya kucheza hivi karibuni yanakuja hapa kijijini, na mshindi wa haya mashindano ataondoka kama na bilioni 2 hivi. Huyu ni mama yake Amarachi, akamfuma mwanaye anacheza. Wewe unafanya mapenzi na mti au? Mama umerudi? Hapana, kwani unaniona? Nimeuliza kwa sababu umerudi nyumbani mapema. Kwa sababu uko bize kuharibu maisha yako, hauelewi kama ni jioni sasa hivi. Amarachi akasema akishinda hiyo bilioni 2 tu kwenye mashindano, mama ndo ataelewa kuwa hapotezi muda kwa sasa. Mama haamini kabisa kwenye anachokisema Amarachi. Mama, umesahau kuwa nina vipaji tofauti tofauti. Kwenye hivyo vipaji kuna hata kimoja unachokifanya vizuri. Namshukuru Mungu wewe sio mtoto pekee niliye naye. Ningekuwa na wewe tu ni sawa sawa nisingekuwa na mtoto kabisa. Mara akamwonyesha mama yake mtindo mwingine wa kucheza hapa na nini, ni baraa tupu hapa mjini. Ungekuwa wewe ndo jaji sasa, kwa namna ambavyo Amarachi anacheza, ungemchagua kweli? Ungemfanya kuwa mshindi? Sema tu ukweli. Aibu anaona mama hapa. Hapo ulikuwa unafanya nini sasa? Yaani wewe na aibu mna tofauti kubwa. Ulipozaliwa tu aibu naye akasafiri. Kwa hiyo hapo ulipo hauna aibu kabisa isee. Amarachi anaamini siku moja kipaji chake itakuja kumlipa na atapata pesa nyingi sana kwenye hiki kipaji. Na akishazipata hizo pesa, mpango wake ni kuja kubadilisha hapa nyumbani. Huyu mama ana watoto wawili. Mwingine ni huyu hapa anaitwa Martha. Anajituma sana na kazi huyu. Kazi anayoifanya hapa kijijini ni kuuza chakula. Ejika amemfukuzia sana Martha bila mafanikio, hadi ikabidi sasa atumie nguvu kumpata. Leo si akammwagia msosi bwana. Hii hivi mtu akikukataa unakubali tu? Kwa nini utumie nguvu? Ndo atakupenda. Ejika katoka kibabe kishenzi hapa. Martha akasema atalipa kwenye hili ambalo mchizi amelifanya, maana amemwagia chakula chake chote yani. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa Mara and Martha. Hii ni ZURIO TV na mimi naitwa Rio. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Martha akaja kushtaki kwa mama yake hapa. Mwambie Ejika niache. Ejike tena amefanya nini? Martha akasema amemwaga chakula chake chote yani. Halafu kafanyaje? Ningefanyaje chakula kimemwagika? Siongelei chakula, ukamfanyaje Ejike? Hujampiga? Mimi sipendi ukorofi, sipigani. Amara akaona mchiza amezidi ujinga sasa, akamfuata hapa. Hawezi kukubali mdogo wake afanyiwe huu upuuzi na yeye anaangalia tu. Amara akakutana na Ejike njiani. Alikuwa na rungu kubwa vibaya mno. Ejike acha akimbie, alimkimbiza huyo. Shindano la kucheza lilikuwa ni leo. Amara akatoka huko anaongea peke yake. Ameferi kwenye shindano ambalo aliamini ameshinda kabisa. Hakutaka kukaa karibu na watu. Ikabidi akakae pembeni peke yake ajadili kidogo, maana anaona kama kaonewa hivi. Kwanza anaamini kabisa aliyeshinda amependelewa, na yeye ndo alikuwa anastahili kwa staili ambazo alizicheza pale mbele ya majaji. Mama si akaona mwanae anaongea peke yake bana, kila mtu ajue amerudi muda gani, maana wote walikuwa bize. Martha akaja kutaka kujua dada yake ana shida gani. Vipi, umefanikiwa? Nimefanikiwa nini? Unanikejeli sio? Nataka kujua tu. Ningefanikiwa ningekuwa hapa. Naonekana nina furaha, si ndio eh? Imani ya Amara ni kuwa alistahili kabisa kushinda hili shindano. Martha akamwambia haukuwa wakati wake tu. Sasa wakati wangu ni upi? Ni upi? Sema. Wakati anaenda ndani, mama akagoma asiingie. Bilioni 2 iko wapi? Umeweka kwenye begi au tunaweza kuiona? Mama alicheka kishenzi hapa. Yaani mama hana imani kabisa na Amara. Anamuona mtu asiye na maana hivi ni kama anapoteza muda kwenye kila kitu ambacho anakifanya. Anamuona Martha ni wa thamani kuliko Amara. Yaani alikuwa bize kuweka makalio yake kwenye ule mti hadi ameulaani. Unakufa sasa hivi. Amara alimaindi huyo. Baada ya kuferi kwenye kucheza akahamia mpirani kwa sababu amesikia wanasoka wanalipwa pesa nyingi sana, na yeye akaunga umo umo. Lengo la Amarachi, anataka siku moja kipaji kije kumlipa na aje kubadilisha pa nyumbani. Kwa hiyo yeye hajali ni kipaji cha aina gani ambacho kitamlipa. Cha msingi ni kipaji tu. Martha amekuwa akimsupport kwenye kila kitu ambacho anakifanya, lakini kwenye hili la kucheza mpira amelikataa. Amara akawa amesepa hivyo hivyo, yani yeye ndo ameamua na hakuna kumzuia. Hofu ya Martha ni kuwa dada yake anaweza kuumia huko anakoenda. Baada ya muda kupita, Mara akarudi amechoka kinoma, yani kaenda kucheza huko kidogo afe, pumzi imekata, akawa ni mtu wa kupulizwa tu, muda wote akawa anaomba maji ya kunywa. Mama akasema wangekupigilizia mpira wa kuue kabisa. Martha ndo akawa anateseka na dada yake hapa. Mama akamwambia Martha kuwa anamharibu dada yake, ndio maana hana faida yoyote hapa nyumbani. Amara akasema anapambana kuhakikisha anapabadilisha hapa nyumbani. Wangekupiga kichwani upooze wewe. Mama usiseme hivyo, anapaswa ahame nyumbani huyu. Siwezi kuwa na mtu ambaye hana maana. Kabla hujanifukuza nitaondoka mwenyewe. Uje ukusanye matambala yako usepe kwenye nyumba yangu. Hii nayo ni nyumba, nitajenga kasri mimi. Subiri tu nisikuone ukija. Kabla hujajenga utakuwa umekufa wewe. Mama anamdhihaki mtoto wake. Huyu mzee hapa anaitwa Chifu Ejifo. Amekuja hapa nyumbani na Kibao yani. Mama alifurahi kinoma kumwona chifu hapa. Huku Amarachi anafuraha kwa sababu anajua mzee amekuja kumchumbia Martha, kwa sababu tu anajua Martha ana sifa zote za kuwa mke wa mtu. Kwa hiyo inawezekana mzee ameona sifa hizo kwa Martha, ndio maana amekuja kuchumbia hapa. Mzee akasema amefika hapa kwa sababu ameona ua zuri sana kwenye bustani ya bibie, kwa hiyo anataka lichume ili ua. Basi ngoja nikuitie hilo ua, una watoto wawili hapa, haujaniuliza ni nani? Najua umesema ua, na ua moja tu hapa, nyingine ni bange, siwezi kujisifia huyo mtoto. Mzee akasema anaitaka hiyo bange sasa. Mama akashangaa, akahisi mzee itakuwa amechanganya, ikabidi awaite watoto wake wote wawili ili athibitishe kweli mzee anamtaka Amara au anamtaka Martha, maana ni kama anachanganyikiwa hivi. Mama akawa anamsifia kinoma Martha, anajua kupika kuliko yeye na nini, lakini chifu akamchagua Amarachi bana. Mama akawabadilisha nafasi, akahisi pengine chifu haoni vizuri. Msimamo wa chifu kabaki ule ule, anamtaka Amarachi. Amarachi akasema hana sifa za kuwa mke wa mtu na hajui kupika, kufua na chochote kile kuhusu ndoa. Martha ndo anajua kila kitu, mimi tu sijielewi, ndio napambana nijijue hapa, sidhani kama nitamuelewa mtu mwingine. Mzee akasema anampenda hivyo hivyo na moyo wake upo kwake. Anachotaka kufanya ni kumuoa Amarachi na kwenda kumweka ndani azae, na kazi zingine zote zitafanywa na housegirl, sio mimi mzee. Labda Martha ndo atafanya hivyo. Hebu jiangalie wewe, halafu niangalie na mimi. Kwa hilo tumbo lako mimi siwezi kuwa na wewe kabisa. Unasemaje? Alichosema yupo sawa. Una maana gani kusema unataka akuzalie tu? Mambo ya kuzaa tu yalikuwa zamani hayo. Wanawake wana ndoto zao pia sasa hivi. Wanawake wanachokitaka ni zaidi ya ndoa ambayo unaizungumzia wewe. Umemaliza? Siongelei kuhusu wanawake, namuongelea Amarachi. Sitaki ateseke, nataka kumtengenezea maisha ambayo ni ya starehe kwake siku zote. Martha akawaka kishenzi hapa. Usiseme hivyo tena. Dadangu ana ndoto, ndoto ambazo ni nje kabisa hiki kijiji, ndoto ambayo ni zaidi ya kuwa mke wako watatu. Dadangu atakuwa superstar siku moja. Mama akaona anadhalilishwa hivi, akawatimua. Ananitumia kujifunza Kiingereza au? Hapana chifu, alipataga hii kwenye masomo yake, kwa hiyo anajifunza kuongea. Yule mwingine hana akili, alipata F darasani, ndio maana haongei vile. Lakini usijali, nitaongea na Amarachi, atakubali tu, atakuwa mke wako, sawa? Mama akamwambia mzee akirudi hapa tena basi amletee iPhone. Mzee akakubali, akasema atamletea. Mama kaanza kumshawishi Amarachi bana, akasema lazima akubali kuolewa, hii nafasi haiji mara mbili mbili. Lakini Amarachi anaamini kabisa siku moja atakuja kuolewa na mwanaume ambaye anatokea mjini na sio hapa kijijini. Mume wako yuko wapi? Yupo mjini huko. Mama anaona huyu anapiga porojo tu hapa na ana ndoto za alinacha, yani ndoto ambazo hazitimii. Nataka kuja kuwa superstar. Kwenye eneo gani? Kucheza, kuigiza au kurukaruka? Amara akasema kila mahali, kucheza mpira, kuigiza na kila kitu. Lazima tu atakuja kuwa superstar siku moja. Mama akaendelea kumsisitiza kubali kuolewa na chief. Basi Amara anakubali, imani yake ataolewa na mwanaume kutoka mjini. Martha mauzo yake ameenda vizuri sana leo, akamletea mkwanja mama yake hapa wa kutosha tu. Mama akamwombea kinoma mwanae. Kama unavyojua kina mama ukiwapa pesa kidogo tu wanakuombea maisha yako yote yanufanikiwe. Kwa hiyo tukumbuke sana kuwajali mama zetu ili tupate hizo baraka isee. Martha kuishia hapo tu, akampa mpunga na dada yake. Amara akafurahi kinoma yani. Lakini ili mama kulipenda kabisa. Hauoni aibu? Aibu gani sasa? Mdogo wangu amenipa pesa na halalamiki, na wewe umechukua. Hauoni aibu? Aibu au umelalamika? Hapana, huwezi kulalamika kwa sababu namchukia. Hakumbuki kama ni mkubwa kuliko wewe huyu. Hii ni sawa na kesi ya Esau na Yakobo ya urithi kwenye Biblia. Acha watu wacheke hapa. Licha ya changamoto zote ambazo wanapitia, lakini wanaishi maisha ya furaha kinoma. Nitakuja kupata pesa nyingi sana siku moja. We subiri tu. Hata kama nikiwa nimekufa, nitakuja kukuchungulia. Washenzi wakubwa nyie. Utani ukaendelea kwa mama yao hapa. Wakaanza kumhesabia mama yao wanavyotingisha nyama na nini. Yaani kuna familia zina pesa lakini zinaishi maisha ya furaha kinoma yani. Basi bana, leo ni Jumapili. Amarachi amejiandaa mapema tu anaenda kanisani. Na leo akasema anaenda kuimba kwaya kanisani. Tangu lini umejiunga na kwaya? Wiki iliyopita yote nilikuwa naenda kufanya mazoezi na kwaya. Mama akashangaa kinoma yani, akataka wasubiri hapa na nini, lakini Amara akasema atachelewa, akawa amesepa. Mama mishangao ni mingi mno. Basi bana, huko kanisani Amarachi aliharibu vibaya mno. Alikuwa naimba kama amebanwa na chura shingoni hivi na nini. Mama akaja na mwigilizia alivyokuwa naimba vibaya. Wewe ni Alfa na Omega. Yani alikuwa anaimba nje ya kii vibaya mno. Martha akasema mama anakudhihaki kwa sababu umeimba vibaya kanisani. Ulikuwa off key. Yani ikafika hatua hadi wakakuzimia maiki au kufanya mazoezi na timu. Yani wote tulikuwa tunachekwa. Kila mtu alikuwa anatuangalia sisi kanisani. Amarachi akasema alifanya mazoezi. Unazidi kututia aibu tu. Mara ya mwisho ulizimia uwanjani. Leo tena umetuaibisha kanisani. Wakati Martha anaendelea na shughuli zake asubuhi ya leo, akapokea simu akaambiwa kuwa kuna waigizaji wamekuja hapa kijijini wanahitaji chakula. Kwa hiyo akataka awapikie chakula na awapelekee kule seti. Martha kaikubali hiyo ofa na nini, akashukuru kinoma kwa hili dili.
Mama akampongeza kinoma mwanaye, akasema yeye ni mpishi bora sana hapa kijijini. Hawa watu unawapikia wametoka wapi? Wametoka mjini, wamekuja kushuti hapa kijijini. Mama akampa kampani mwanaye hapa na nini ili apeleke oda ambazo zinahitajika huko seti. Crew na wasanii ilikuwa ni kubwa sana. Miongoni mwao alikuwepo Jidena bana. Huyu mchizi ni star mkubwa sana Nigeria wa filamu, kila mtu anamjua yani. Martha pia anamjua huyu mchizi kwa sababu huwa anaangalia sana filamu zake na ni shabiki yake mkubwa. Wakati mchizi anasoma skripti zake, Martha alikuwa amepigwa na butwaa anamwangalia mchizi, kasahau kabisa kupakua chakula hadi aliposhtuliwa. Haamini kama kamuona star wa filamu live hapa. Kuna raha sana kukutana na mtu ambaye unampenda na unapenda kazi yake. Huku Mara ameshajua kuwa kuna waigizaji hapa kijijini na mtu pekee ambaye anajua wamefikia wapi ni Ejika Ise. Kumbuka Ejike na Amara hawapatani hapa, maana mara ya mwisho Ejike alifukuzwa vibaya mno na Amara. Amara akamuona Ejike, mwana akataka kukimbia hapa. Usikimbie, umesikia watu wanaoshuti filamu hapa hapa kijijini? Akasema wapo hapa. Tangu lini? Mimi ndo nimewapokea hapa na kila kitu nafanya mimi. Mwana akaanza kuvimba sasa, kwa sababu yeye ndo ana kitu cha muhimu sana ambacho anakihitaji Amarachi. Kuna mastaa wakubwa wa Lagos wako hapa. Wako wapi? Kijiji chetu ni cha moto mno sasa hivi. Mchizi akasema ili amuonyeshe lazima amtongozee dada yake. Amarachi akawa amekubali, hana namna tena. Mwana akamuonyesha walipo na nini, Amarachi akawa amesepa. Huku Martha amempakulia chakula Jidena akamletea. Basi alikuwa anajingatangata tu hapo, naambiwa. Unaitwa nani? Martha. Una jina zuri sana yani. Hata hivyo chakula chako kizuri. Umepika wewe? Ndiyo. Martha akawa ameondoka hapa. Mwana kila kikipiga hiki chakula kilikuwa ni kitambala. Baada ya msosi kuisha, Martha akaja kuwashukuru wote ambao wamekula chakula chake, kisha akataka kuondoka. Akawashukuru watu wote kwa msosi. Mwisho akamalizia na Jidena bana, bibi anampenda kinoma mchizi. Baada ya muda kupita, Amarachi akawa amefika pale ambapo wanaigizia hao wasanii. Hakutaka kusikia kitu hapa, akaona ndoto zake zinatimia, akawa anataka kuigiza hapa na nini, licha kuwa watu walikuwa busy wako seti. Director akamzuia asingilie seti. Amarachi akasema anataka kuwa mwigizaji mkubwa hapa Nigeria. Alikatazwa kinoma asingilie hapa, lakini akaendelea kulazimisha tu, akasema anaigiza vizuri sana. Mara Jidena si akatoka, Amarachi akapiga kelele, huyo amemuona msanii wake pendwa ise, akamkumbatia kwa nguvu na nini, hataki kabisa kumwachia. Jidena ili kuepusha hili akamwomba namba Amarachi ili akikaa vizuri ampigie. Amarachi akawa hana shida kabisa. Alipotoa tu zile namba akawa amesepa, hataki matatizo na watu hapa. Bas bana, Amarachi alipofika nyumbani alisubiri sana simu ya Jidena. Hivi ushawahi kumpa mtu namba halafu ukawa unasubiri akupigie? Ile hali ambayo unakuwa unapitia ndio hii ambayo anaipitia Amarachi hapa. Leo wakati Martha anapika akawa anakumbuka alivyosifiwa na Jidena, alivyokuwa anaambiwa jina lake ni zuri sana, msosi wa maana sana amepika na nini, basi acha msifie Jidena hapa. Ni mwanaume mzuri sana ise da. Baada ya kuivisha, Martha akaleta chakula tena hapa, lakini mara hii Jidena alikuwa ameshakula bana, kwa hiyo hakuweza kabisa kukila chakula cha bibie, lakini akamwomba kama vipi ampelekee baadaye chakula sehemu anapolala. Mchizi akampa namba ili ampigie pale na nini vitu kaizo mtu wangu. Huku Amarachi anafanya mazoezi ya kuigiza, anaigiza kama muuni mkubwa na kiongozi wa genge la wahuni. Mama akamkuta mwanaye anaongea peke yake hapa. Sasa sini ambayo Amarachi anaicheza, anawafokea vijana wake baada ya kuharibu kazi. Akachukua chupa kapasua ukutani, lengo ni kuwatisha vijana wake ambao wameharibu kazi. Mama anaangalia tu kinachoendelea. Nitawakatakata nyinyi. Nani katusaliti kati yenu? Nani Yuda? Mama anaona huyu si anaelekea kuchanganyikiwa hapa. Alipomaliza akaona kuigiza sio kazi rahisi kabisa. Na kwamba ndo huo uchafu wako hapo. Mama akahofia atakuja kuchoma na chupa ise. Ushachanganyikiwa wewe. Ulichobakiza ni kwenda sokoni tu. Mimi sio kichaa, nafanya mazoezi ya kuigiza tu. Mazoezi gani hayo? Ya kuigiza? Mama anaona huyu ni mieyusho tu. Umeacha mziki, umehamia kwenye sanaa tena. Amarachi akasema hili ni jaribio lake la mwisho, atapambana na hiki kipaji hadi kimlipe. Mama akaona huu ni upuuzi mtupu ambao mtoto wake anaendelea nao. Umejaribu kila kitu hapa duniani, ulichobakiza ni umalaya tu, na unakaribia kuvuka huo mstari pia, maana ni mwembamba sana. Mida fulani hivi Jidenasi akampigia simu Amarachi. Wewe ni nani? Mwigizaji ambaye umenipa namba. Amarachi akashtuka hapa, haamini kabisa. Jidena akamwambia wanapaswa wakutane waongee. Amarachi akawa amekubali, maana lengo lake kubwa ni kuja kuwa mwigizaji mkubwa hapa Nigeria. Amarachi akasema akituma tu location yake sasa hivi anafika hapo alipo. Akaona ndoto yake kabisa inaelekea kufanikiwa, maana ametafutwa na star mkubwa hapa Nigeria. Amarachi akaja kuonana Jidena kama ambavyo alielekezwa hapo awali. Jidena akasema yeye ni star mkubwa sana na ametengeneza watu wengi kuwa mastaa. Kwa hiyo akamwahidi Amarachi atamtengeneza yeye kuja kuwa star namna ambavyo yeye anataka. Jidena akasema atamsaidia, huku Martha amesubiri sana simu ya Jidenna, maana mchizi kaiteka sana akili yake. Akahisi pengine hana njaa leo au labda hajamaliza seti. Kwa hiyo akimaliza seti au akipata njaa basi anaweza kumpigia. Mwanaume ambaye Martha anasubiri simu yake yupo biza na dada yake wanaenjoy huku. Mchizi ni kama anamtaka Amarachi hivi, hebu tusubiri tuone, au tayari ashakula mzigo, tutaona mbele. Huku Martha bado anasubiri simu ya Jidenna. Mwisho akasema akiamua kunipigia basi atanipigia, maana nimesubiri sana isee. Mida fulani hivi simu ya Martha ikaita, ikabidi mama muite Martha aje, maana alikuwa amejiandaa kwenda kuoga. Alikuwa ni Jidenna akampigia bibia isee. Mchizi akaagiza msosi hapa na nini, bibia akawa amekubali kumpelekea mwana. Mama akahisi mwanae anaenda kupoteza ubingwa hapa, lakini akakausha tu, atafanyaje sasa? Kweli bana, Martha akamletea msosi mchizi na nini, lakini eneo hili ni pale pale ambapo Amarachi alikuwepo. Mchizi hajui kama hawa ni ndugu, na hata Martha hajui pia kama Jidenna anafahamiana na Amarachi. Kutokana na maelezo ya Jidenna, Amarachi akajiona ashakuwa star mkubwa yani, na anamiliki pesa nyingi sana. Kwa hiyo leo akaamka akaanza kupiga mahesabu namna ambavyo atabadilisha hapa nyumbani. Mama alikuwa anamwangalia tu kwa mbali. Amarachi anajipangia gari zitakuwa zinapaki wapi na nini. Si unajuaga ile hali ambayo ukiona ndoto zako zinaelekea kutimia eh? Yaani Amarachi hapa anaona kama pesa zinakuja kesho tu na anafanikiwa kwenye uigizaji. Noma sana hii mtu wangu. Mama akasema, kwa nini unaangalia nyumba yangu hivyo? Au unataka kuiuza? Sikuamini kabisa wewe. Amarachi akasema, tulia, nina mipango yangu ya maana kabisa hapa. Mipango gani? Mpango wa kuifumua hii nyumba. Mama akahisi anakosa makazi sasa. Amarachi akasema atajenga upya hii nyumba, atatengeneza swimming, uwanja wa tenesi, atajenga nyumba nyingine yenye vyumba 6 na nini, yani vitu vingi ataweka hapa. Mama anaona kabisa huyu mtoto wake anaelekea kuchanganyikiwa huku, lakini Amarachi imani yake ni kuwa siku moja atakuja kuwa star na atatengeneza pesa za kutosha ambazo zitakuja kuisaidia familia yake. Basi bana, wakaanza kuimba na kucheza pamoja hapa na nini, wanaishi maisha furaha kinoma hawa. Huku Jidenna ashampandisha Martha kitandani. Hajapiga mambo kweli huyu mchizi, maana waigizaji hawa hawaachi kitu aisee. Martha anaenjoy tu kukaa karibu na Jidenna, wakajikuta wanaweka glasi ya kinywaji pembeni na nini. Hatujui nini ambacho kiliendelea baina hawa watu wawili, hata mimi pia sijui, na ninafikiria kama ambavyo wewe pia unafikiria hapo, lakini hatuna jibu, tutajua huko mbele. Tukatupwa kwenye gari huku Amarachi amekuja kuonana na Jidenna tena. Jidenna akasema kuna filamu mbili kubwa zinatarajia kufanyika Lagos na watengenezaji wa hizi filamu ni marafiki zake wa karibu. Akamwambia Amarachi ataonekana kwenye hizo filamu na akishaonekana tu ashakuwa star. Jidenna akasema atawasiliana na marafiki zake ili kibidi Amarachi apate nafasi ya kushiriki kwenye hizo filamu, lakini msaada huu ulikuwa na masharti. Akamtaka Amarachi aende kalale chumbani kwake leo. He, mchizi akasema mpira ni wako, kama unataka kuwa star njoo chumbani kwangu, kama hutaki basi endelea kulala. He, patamo hapo atachagua nini? Ungekuwa wewe sasa ungechagua nini hapa? Mtihani uko hapo. Kama ambavyo wanasema hakuna kitu cha bure duniani, lakini hiki kitu kinaweza kuwa cha bure aisee. Hebu tusubiri tuone. He, nani hapendi ustaa? Nani hapendi kutimiza ndoto zake? Amarachi ametoroka nyumbani kuja kulala na mchizi, lengo tu amsaidie kutimiza ndoto zake aisee. Noma hii. Asubuhi kumekucha, mama kumkuta Amarachi chumbani kwake. Akaja kumuulizia Martha kama alilala hapa ndani usiku. Martha akasema hajui kama alilala hapa, lakini anachokumbuka ni kuwa usiku alikuwepo hadi wanaenda kulala pia Amarachi alikuwepo. Kwa hiyo kama ni kuondoka basi atakuwa ameondoka asubuhi. Huku Amarachi anaenjoy penzi la mchizi kutoka mjini. Ameshtuka na msifia tu mwana, anaona kampata mwanaume ambaye alikuwa anamuota siku zote aisee. Lakini pia kama haitoshi, anaenda kuwa star mkubwa kupitia Jidenna. Kupata ustaa kazi nyie, asiwaambie mtu, kuna gharama yake. Mchizi akashtuliwa na simu wapi naita, alikuwa ni director wake amempigia amechelewa kazi. Oho, mchizi anataka kuharibu kazi kama ngoswe hapa. Noma sana mtu wangu. Mida fulani hivi Jidenna akamrudisha Martha nyumbani, akasema singeweza kumwona amebeba vyombo hadi nyumbani. Martha akamshukuru mchizi na nini, lakini Jidenna akasema shukrani pekee ni wewe kukubali uwe mke wangu. Au umeolewa? Hapana, niko single. Martha kaipokea kwa bashasha kinoma hii. Hata kama ungekuwa umeolewa ningekupambania hadi nikupate. Martha akawa amemkubalia mchizi aisee. Sasa mchizi anatoka na ndugu wawili, lakini wakati Martha anashuka Ejikesi akamuona. Kumbuka mchizi anampenda kinoma Martha, akaona mali yake naliwa hapa. Hii ilimuuma kinoma Ejike, akaona usaliti wa wazi wazi umefanywa, akasema atamfuata Amarachi, maana yeye ndo amempa kazi ya kumtongozea dada yake na hajafanya hivyo, kamwacha ametongozwa na mtu mwingine. Martha akamletea hizi taarifa mama yake, akasema huyu mwanaume ametoka mjini na anataka kumuoa, lakini pia akishamuoa ataondoka naye kwenda mjini. Mama akasema hii ni fursa, kwa hiyo hawapaswi kabisa kuipoteza, lakini cha kuzingatia, akamtaka mlete hapa nyumbani kumtambulisha. Basi mapambio yakaendelea kupigwa hapa ndani. Huu ni ushindi mkubwa sana kwao, wanaona maisha yao yanaenda kubadilika sasa, yaani ndoa kwao ni fursa ya kubadili maisha. Noma sana hii. Huku seti kazi imeisha kwa leo, kila mtu anafungafunga vitu vyake hapa na nini. Jidenna naye akaaga anasepa kwenda hotelini. Hii ni Ni siku ya tatu kazini imeisha na nini, watakutana kesho tena hapa. Sasa wakati mchizi anatoka, si akamwona Amarachi, akamkimbilia chap chap kumficha, lengo wengine wasimuone. Amarachi akasema amempigia sana simu apokee mchizi. Jidenna akasema alikuwa bize sana, kwa hiyo hakuweza kupokea simu. Nimekuja hadi ulipofikia sija kuona. Jidenna akasema kama ni kuhusu ile nafasi, nimeongea na marafiki zangu wamesema ipo, kwa hiyo utaenda kucheza huko. Amarachi akasema hajafuata hicho kilichomleta hapa, amemmisi sana mchizi. Oho, amezama kwenye penzi aisee. Baada ya kufanya lile tendo akaona kuna kitu kinaunganisha ndani yao. Jidenna ikabidi amtoe hapa, akamwambia atampigia simu na ataongea naye tu vizuri. Jidenna na Martha wameanza kuenjoy maisha kuwa wapenzi. Leo Jidenna akampa zawadi ya cheni Martha hapa na nini. Kifupi mchizi anafanya kama ambavyo mastaa wengi wakubwa huwa wanafanya wakienda huko mikoani, lazima watoke na kila mwanamke mzuri wa kijiji. Ejike leo uzalendo umemshinda bana, akamfuata Amarachi kwa hasira, akamwambia uliniahidi nitamuoa mdogo wako, kimebadilika nini? Umeongea naye lini? Kama umeongea naye angekuwa anatoka na yule mwigizaji. Mwigizaji gani? Si aliyetoka mjini? Amarachi akashtuka. Jidenna, mimi hilo sijali na simjui jina lake kabisa, lakini nimewaona wameingia kwenye gari wakaenda hadi gesti. Umemuona nani? Martha na yule mwigizaji kutoka mjini. Ah, akawa kamchanganya kabisa Amarachi. Unamaanisha mwanaume wangu ameenda gesti na mdogo wangu? Ejike hizi habari zikawa ni mpya kwake, hakujua kama Amarachi anatoka na msanii. Noma sana hii. Kama ni mume wako, kwa nini kambusu Martha? Amarachi akazidi kuchanganyikiwa, ikabidi awafate kwenda kujionea mwenyewe. Huku Martha na Jidenna hawana habari kabisa, wakasikia mlango unagongwa. Ikabidi Martha akafungua angalia ni nani, macho kwa macho na Amarachi. Jidenna ndo akaambiwa kuwa huyu ni dada yake Martha. Amarachi nguvu zikamuishia. Amarachi akakiamsha pale pale, unaambiwa alimtandika kisawasa wa Jidenna, piga mno, tandika usoni huko, maana sura si ndo analingia. Alipigwa huyo. Mama si akazipata hizi taarifa, akamfokea kinoma Amarachi, akahisi Amarachi ndio kamzunguka mdogo wake aisee. Martha akasema sio hivyo, ametuzunguka wote. Mama msimamo wako kabaki kuwa Jidenna anastahili kuwa wa Martha, kwa hiyo Amarachi ana makosa. Hili likamuumiza kishenzi Amarachi. Na wewe nilijua una bikra, kumbe umeiuza kwa huyo mwanaume. Martha akasema hajamgusa kabisa, kwa hiyo wewe bado ni bikra? Ndiyo mama, itabidi nikupime, isije kuwa tayari umeshatengeneza shimo na limekuwa kubwa, mtu akija kukuchukua ataenda kuogelea tu huko. Lazima nikupime wewe, na kama unanidanganya nitakuonyesha. Huku mchizi ameumia kinoma, yani hawezi tena kwenda kushoot na nini vitu ka hizo, mtu wangu, uso wote umeharibiwa na ngumi za Amarachi. Ikabidi aombe ruhusa kwa director hapa ili ajitibu akae vizuri kwanza. Hili jambo likamchanganya sana Amarachi. Martha akaja anataka kuongea na Amarachi. Naongea na wewe nini sasa, wakati mwanaume mmoja ametupiga wote? Hajanipiga mimi, nilimpelekea chakula tu akanishika kwenye lipsi. Hajakushika chini chini huko? Hajanishika. Ah, kuna watu wabaya nyie. Amarachi akaelezea alivyofahamiana naye pamoja na matamanio yake hadi wakaishia kuwa wapenzi aisee. Amarachi akaona isiwe kesi, si amemwaga ugali, yeye anaweka mchanga kabisa kwenye mboga, hataki kuimwaga lakini ataweka mchanga. Kwa hiyo ikabidi arekodi video ya kumchoma mchizi. Aliongea mambo mabaya kinoma kuhusu Jidenna, alimkanda huyo, kazungumza sijui katapeliwa kimapenzi, alitaka kuigiza kamlagai kamrubuni na nini vitu ka hizo, mtu wangu, yani kaongea vitu vingi mno, lakini mwisho kabisa akaiposti ile video Facebook. Kwa hiyo watu wataenda kuitazama na wataona madudu ya bwana Ngoswe. Basi bana, asubuhi Jidenna akaamshwa na simu ya wadhamini wake, wakamwambia amejitoa kumdhamini, kuna video imesambazwa kuhusu yeye na inamzungumzia vibaya mno. Mwana alipoitazama hakuamini kabisa, watu wameongea mbovu kinoma kuhusu yeye na ahadi zake za uongo na nini vitu ka hizo, mtu wangu. Mikataba yake yote ikavunjwa na kila mikataba ya kazi ambayo alikuwa nayo ikawa imevunjwa, mtu wangu. Basi bana, Martha akamletea taarifa Amarachi, akasema video ambayo ametengeneza imetazamwa na watu wengi mno, watu wamecomment vibaya mno. Kumbe mchizi ametapeli watu wengi akitaka kuwafanya wawe mastaa. Baada ya siku kadhaa kupita, Amarachi akapokea simu anahitajika Lagos, yote kwa sababu kuna project mpya anatakiwa kwenda kuishuti. Hii imekuja baada ya mama mmoja kuiona ile video ambayo aliposti Facebook. Kwa hiyo video ambayo alimnyea mbovu Jidenna ndio video ambayo imempa kazi kwa mara ya kwanza kabisa Amarachi. Amarachi alifurahi kinoma ise, akaambiwa atalipiwa nauli ya ndege, sehemu ya kulala, chakula na posho kwa muda wote ambao atakaa kule hadi filamu itakapokamilika. Anaona ndoto zake zinaenda kutimia sasa, akapiga na Kiingereza cha maana hapa. Mama anashangaa tu, huku mtu anafurahia ndoto yake inaelekea kutimia, mama yake atamwona kwenye TV na nini. Siku zote wanasema usimkatie mtu tamaa, mtu sio nyau bana, atakushangaza kwa wakati ambao wewe hutegemei kabisa. Mama ikabidi aunge kusherekea na mwanaye hapa.
Mama leo akamuita Amarachi kumwomba msamaha kwa kila ambacho alimfanyia siku zote. Mama akasema, nilipaswa kukupa moyo kwenye kila kitu ambacho nakifanya, lakini mimi nilikudidimiza, nikawa na kulinganisha na mdogo wako, lengo ujifunze kutoka kwake, lakini kumbe sikuwa sahihi. Mama akaomba msamaha kiutu uzima hapa na nini, akasema alipaswa kumpa moyo kwenye kila kitu ambacho anakifanya na hata kwenye ndoto zake alipaswa kumsupport kwa namna ambavyo yeye alitakiwa kufanya. Amarachi hakutaka kabisa kubaki na kitu moyoni, akasema yote aliyokuwa anafanya ni kumpa nguvu kupambana, lakini sio kila mtu atafanya kile unachotaka, wengine watafanya wanachokiamini ili kutimiza ndoto zao. Amarachi akasema hakupenda alivyokuwa anamlinganisha na Martha, kwani pengine angekuwa mwingine angekuwa ashajiua sasa hivi. Kwa hiyo hiyo njia sio nzuri ya kumfanya mtoto apambane. Mama akaomba msamaha hapa na nini, Amarachi akamsamehe mama yake. Lengo lake lilikuwa ni kumfanya mama yake ajivunie yeye. Basi bana, Amarachi ndo anaondoka kwenda Lagos. Mama akamwambia hapaswi kabisa kuingia penzini na waigizaji wala watu ambao anakutana nao seti. Mama akasema waigizaji ni watu hatari, ni wahuni mno, watakuchezea tu kisha watakutupa. Hapa nyumbani walizoea kuishi kwa furaha. Amarachi leo anaondoka kwenda kutafuta isee. Lengo lake akirudi hapa aibadilishe kabisa hali ya nyumbani. Namna ambavyo Amarachi ametoka nyumbani kwenda kutafuta ili arudi nyumbani kuja kusaidia, ndivyo ambavyo sisi sote tumetoka nyumbani kuja kutafuta, halafu tukirudi basi tuzisaidie familia zetu.